Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illallah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in ba'd. Ndugu Islam, kuna swali ambalo kwamba limekuja limeletwa na mmoja katika alahibba, katika wapenzi zetu, ndugu zetu, maduati wetu na katika watu salihin. Ametaka kujua hukumu ya kuandika Qur'ani lakini kwa hati hizi za Kiswahili au za Kizungu. Je, kuna hukumu gani? Kwa mujibu wa maelezo yake ni kwamba haya masala yametokea na yamekuwa kidogo, wahusika wamekuwa na mvutano mvutano. Kwa hakika hili jambo ni jambo la khilafu kwa wanavyuoni. Inaonesha ni jambo ambalo kwamba lilikuwa huko nyuma halizungumzwi sana, kana kwamba limezungumzwa baadaye kidogo. Ilitokea zama za Abu Hanifa masala ambayo kwamba inafanana na hii, lakini sio masala hii bidhabti. Sasa kwanza mimi napenda ni nukuu maneno ya wanavyuoni, halafu nieleze nilichokifahamu mimi. Lakini kwa kuanzia ni kwamba kwa hakika sijui wanavyuoni wetu wa sasa hawa waliopo hapa, sijui wana fatwa gani kuhusu masala haya. Na mimi mara nyingi wanapenda masala kama haya kuwe kuna fatwa ya wanavyuoni wa sasa, lakini sijui mpaka sasa hivi wana fatwa gani kwa hakika. Lakini katika vitabu napenda nikunukulie kama walivyosema wanavyuoni, halafu nieleze kile nilichokifahamu mimi. Ukirudi katika kitabu cha Sheikh Al-Imam Zarkashi, mwanachuoni maarufu mkubwa wa ulumu za tafsiri ya Qur'ani, kitabu chake anachokiita Al-Burhan, anasema hivi, anasema mas'ala fi kitabati al-Qur'ani bighairi al-khatt al-arabi, mas'ala kuhusu kuiandika Qur'ani kwa hati ambazo kwamba si za Kiarabu. Hal yajuzu kitabatu al-Qur'an biqalamin ghairi al-arabi? Hadha mimma lam ara lilulama fihi kalaman wa yahtamilu al-jawaz. Swali ni kwamba je, inafaa kuandika Qur'ani kwa hati ambazo kwamba si za Kiarabu? Anasema kwamba hili ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba sikuona wanavyuoni na rai gani ndani yake, kwa sababu huyu aliishi zamani kidogo, karne ya 7. Ndio nikasema labda haya masuala mwanzo yalikuwa si masuala mashuhuri sana, lakini anasema wayahtamilu aljawaz, inawezekana ikawa inajuzu, iko hii inakuwa ni kuna probability hii, yani kama inajuzu, li'annahu qad yuhsinuhu man yaqra'uhu bilarabia, kwa sababu huenda ikawa akaifanya vizuri zaidi yule ambaye kwamba anaisoma kwa Kiarabu, au yule ambaye kwamba akaona kwamba ni vizuri kufanya hivyo yule ambaye kwamba anaisoma Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Wal aqrabu al-man', lakini fikra ambayo kwamba inaelekea zaidi, ipo karibu zaidi katika masala haya ni kwamba izuilike, mtu asifanye hivyo, yani asiandike Qur'ani kwa hati ambazo kwamba si za Kiarabu. Hiyo ni aqrabu zaidi. Kama tahrumu qira'atuhu bighairi lisan al-arab, kama vile ambavyo kwamba ni haramu kusoma Qur'ani kwa lugha nyingine. Mfahamiane, na taban nakusudia kuisoma, sio kujifunza kwa kujua maana yake. Yaani huwezi ukakaa leo ukasema sifa zote njema za Mwenyezi Mungu, Bwana wa ulimwengu, mwenye kurehemu, mwenye rehema nyingi, mwenye kurehemu, ikawa ndio unasoma Qur'ani. Wakati wewe unasoma tu maana ya Qur'ani, hutoisoma tabani. Kwa hivyo hii si huisomi yani. Kwa hivyo vile vile haifai kufanya kitu kama hicho. Na kwa sababu waliqaulihim alqalam ahadu lisanain, na kwa sababu umesema hapo zangu mwanzo kwamba kalamu ni moja katika ndimi mbili.
Yani kama vile ambavyo kwamba mtu anaeleza kitu kwa maneno, hali kadhalika anaweza kukieleza kwa kutumia kalamu yake. Walarabu la taarifu qalaman ghaira alarabi, qala taala bilisanin arabiyyin mubin. Na Waarabu hawajui yani hati nyingine, maandishi mengine, kalamu nyingine isipokuwa ile ile Kiarabu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kwamba Qur'ani hii imekuja bilisanin arabiyyin mubin, kwa lugha ya Kiarabu ambayo kwamba ni iliyobayana, iliyo fasaha ya hali ya juu. Hivyo ndivyo alivyoona mwanachuoni huyu kwamba uko uwezekano kwamba inajuzu, lakini kutokujuzu ni bora zaidi. Akasema hivi kwa sababu kama alivyosema kwamba hakuona yeye wanavyuoni waliomtangulia wakizungumza chochote kuhusu masala haya. Halafu nimepekua baadhi ya vitabu vingine nikakuta mtu mmoja anasema maneno haya, lakini taban nahisi huyu msemaji si katika watu ambao labda katika maulama wakubwa kwa hali yote, na ni watu ambao kwamba wanakuwa na tashaddud kidogo. Maneno yake ni haya: inna kitabata alquran bighairi alhurufi alarabiyya dalalun wa inhirafun wa ta'til. Hawa ni watu wenye mwelekeo wa Kiwahabi. Kuiandika Qur'ani kwa hati ambazo kama si za Kiarabu ni upotovu, ni kupotoka na ni kuivunja ile Qur'ani, kuiondoshea ile hadhi yake anakusudia yani. Wasaddun an sabilillahi wa hidarun likaramati alquran. Halikadhalika kufanya hivyo ni kwamba wewe unazuia njia ya Mwenyezi Mungu na kuivunjia heshima ya Qur'ani. Watadhi'un liawamirihi wa nawahihi wa ahkami, na kuzipoteza zile amri zake na makatazo yake na hukumu zake. Halafu akamnukuu mwanachuoni maarufu wa Misri al-Imam al-Allama Muhammad Rashid Ridha mwenye kitabu cha Manar akasema, waqala al-Allama Muhammad Rashid Ridha al-mu'awwalu alayhi 'inda al-a'imma wa sa'iri al-ulama annahu la yajuzu kitabatu al-Qur'an wa qira'atuhu wala tarjamatuhu bighairi al-arabiyya mutlaqan, kwamba chenye kutegemewa kwa maimamu na maulama wengine kwamba haijuzu kuiandika Qur'ani wala kuisoma wala kuifasiri ila kwa lugha ya Kiarabu, haijuzu hilo mutlaqan, moja kwa moja, illa fima nuqila an Abi Hanifa wa sahibaihi min jawazi qira'ati al-Qur'an bil farisiyya fi khususi salat, isipokuwa kile ambacho kwamba kimenukuliwa kutoka kwa Imam Abu Hanifa na wanafunzi wake wawili Muhammad na Abu Yusuf, akisema kwamba wamejuzisha kuisoma Qur'ani kwa lugha ya Kifarisi, kwa Kifarisi, lugha ya Kifursi ndani ya sala tu, lakini ndani ya sala. Taban masala haya imekuwa na ni masala haya kwamba Abu Hanifa alijuzisha hivyo. Wengine wanasema kwamba Abu Hanifa rai hii aliacha, lakini kwa hakika sanad ambayo nimeiona mimi yenye kusema hivyo si sanadi sahihi, ni sanadi ya Nuh bin Abi Maryam ambaye kwamba ni mwongo, kasema ni mwongo dhaifu sana, mwenye kuachwa hadithi zake. Ala ayati hal, hiyo ndio rai ya pili. Ukirudi katika kitabu kinaitwa Al-Urfan fi Ulum al-Quran cha Zarqani, Muhammad Abdul Azim Zarqani, natarajia huyu ni mtu wa Sham nadhani. Yeye anasema maneno haya, maneno yake marefu kidogo, labda tukate tu. Anasema awaluha anna ulamaana حضروا كتابة القرآن بحروف غير عربية، وعلى هذا يجب عند ترجمة القرآن بهذا المعنى إلى آية لغة أن تكتب الآيات القرآنية إذا كتبت بالحروف العربية كي لا يقع إخلال وتحريف في لفظه فيتبعهما تغير وفساد في معناه، أو فيتبعهما نعم تغير وفساد في معناه. Anasema kwamba moja yao ni kwamba wanavyuoni wetu wamekataza kuiandika Qur'ani kwa herufi ambazo kama si za Kiarabu. Na kwa msingi huu basi ni wajibu wakati utapofanyia translation Qur'ani, basi zile aya uziandike kwa lugha ya Kiarabu, yani uandike aya kwa lugha ya Kiarabu wala ufanye translation. Halafu akasema kwa sababu nini? Ili isije ikatokea kufanya upotoshaji katika lafudhi yake, na hiyo ikasababisha kuharibika maana. Halafu akasema suilat lujnat alfatwa fi al-Azhar an kitabat al-Quran bilhurufi allatiniya فأجابت بعد حمد الله والصلاة والسلام على رسوله بما نص لا شك أن الحروف اللاتينية المعروفة خالية من عدة حروف توافق العربية فلا تؤدي جميع ما تؤديه الحروف العربية، فلو كتب القرآن الكريم بها على طريق النظم العربي كما يفهم من الاستفتاء لوقع الإخلال والتحريف في لفظه. Naam, mwisho ndio vile vile kwamba wameulizwa hawa wanavyuoni wa Azhar, hii kamati au kamiti ya fatwa, na vile vile wakaona kwa hivyo kwamba kuandika Qur'ani kwa lugha ya Kilatini, kwa kuchukua herufi za Kilatini, yani Qur'ani ile ile ukaandika alhamdulillah rabbil alamin, lakini herufi si za Kiarabu. Wameona kwamba kufanya hivyo kutapelekea nini? Kwa sababu herufi za Kiarabu haziwezi, herufi za lugha nyingine haziwezi kuleta yote ambayo kwamba yamo katika herufi za Kiarabu, matamshi yale yale. Kwa hivyo wameona kwamba hilo halifai. Kwa hivyo hiyo ndio mtazamo wa maulama wengine, wa maulama, baadhi ya maulama, kwamba isiandikwe Qur'ani ila kwa herufi za Kiarabu. Ama Sheikh Nasr bin Ja'al Al-Kharusi Ibn Abi Nabahan, ambaye kwamba aliishi Unguja vile vile katika zama hizo za maulama wakubwa, yeye alipoulizwa aliulizwa hivi: hal yajuzu kitabatu al-Qur'an bighairi al-qalam al-arabi mithlu al-mutarabbi wa ghayruhu min al-aqlam min al-aqlam, yani je, inafaa kuiandika Qur'ani hii kwa kutumia herufi nyingine ambazo si katika herufi za hizi za Kiarabu? Jawabu yake alijibu kwamba la ara illata tamna'u dhalika lianna surata alharfi laysa hiya alharf wa inma hiya sura tusilu ila ma'rifati nutq. Aya anasema kwamba mimi sioni sababu ambayo kwamba inazuia kuandika kufanya hivyo. Sheikh Nasr bin Jad yeye akasema haoni sababu kwamba inayokuzuia kwamba Qur'ani isiandikwe kwa kutumia herufi nyingine, kwa sababu hizi herufi tunazoziona hii sio herufi hakika, yani hii ni picha tu. Herufi ni ile unayotamka, yani kisema wau, ile inayotamka ndo herufi ya Qur'ani wau. Ama kuiandika, tuchukulie mfano leo kama ilikuwa Waarabu wanatumia herufi hizi za Kizungu ndio wanatumia wao ilipoteremka Qur'ani, basi ingeandikwa kwa herufi za Kizungu. Kama ilikuwa Waarabu zama hizo wanatumia herufi za Kihindi, kama hizi za Kihindi ilipoteremka Qur'ani ingeandikwa kwa herufi za Kihindi, lakini matamshi ni yale yale. Kwa hivyo matamshi hii herufi tumepanga sisi tu, yani hii ni mustalaha yetu, ndio maana ya maneno yake. Halafu anasema wa kullu suratin tusilu ila ma'rifati nutqi bihi jaiz, namna yote yani ya kuandika ambayo kwamba inapelekea kuweza kuitamka Qur'ani sawa sawa, basi hilo linafaa. Wala farqa baina arabi fi dhalika wa ghairihi min al-aqlam, hakuna tofauti baina hati za Kiarabu na nyinginezo. Falharfu laysa lahu sura fi al-khat fa'rif dhalik. Hayo yamesemwa na Ibn Abi Nabahan, Sheikh Nasr bin Jade katika rai zake. Utakuta kuna kitabu unaitwa Ara Sheikh Ibn Abi Nabahan ambazo kwamba zimetolewa katika Kamusi Sharia juzuu ya ukurasa 325. Sasa basi bin Mujaz, kitu ambacho kama nikifahamu mimi katika maneno haya maulama ni kwamba wale ambao wamepinga kwamba isiandikwe Qur'ani kwa herufi za Kiarabu, sababu yao ni moja kubwa. Kuna herufi katika Kiarabu ambazo kwamba watu wa lugha nyingine hawana, watu wa lugha nyingine hawana. Kwa hivyo huwezi kuziandika, kama dhadi haiko katika lugha zote za dunia. Kuna dha pia, tabu kukuta dha, watu wana dha. Kuna herufi nyingine kama Sadi halikadhalika sadi, watu wengi hawana sadi, wengine wanao, wengine hawana. Kwa hivyo kuepuka haya ndio wakaona lazima iandikwe kwa herufi za Kiarabu ili maana isije kapotea. Ndio hiyo fikra yao wale wa mwanzo. Lakini kwa siku hizi tayari kumekuwa na nini? Kumekuwa na kitu transliteration, kwamba herufi zinafasiriwa tayari nazo vile vile kuletwa katika herufi za lugha nyingine. Yani herufi za Kiarabu zinakuwa zina transform, wana transfer kuzipeleka, wana transfer kupeleka katika lugha nyingine. Leo tayari mzungu anaweza kusoma dhadi baada ya kufahamishwa. Yani uandishi tayari upo kuonyesha kwamba hii ni dhadi, hii ni sadi. Tayari uandishi wa leo upo, ingawa si kitu kimeenea katika ulimwengu wa elimu, kwa sababu mambo haya wameunda Waislamu wenyewe tu, umefahamiana. Hayakuingia katika vyuo vikubwa ambavyo kwamba ni vya sekula, maskuli hakuingia, ambayo kwamba yote ni masekula hakuingia. Mpaka sasa hivi ni watu wanaojua ni wale wenyewe Waislamu tu ambao kwamba wanaandika maandishi ya wanaandika vitabu vya dini kwa lugha za Kiingereza, wamefanya mustalahati hizi. Kwa hivyo ukiangalia maneno ya Sheikh Nasr bin Jad yana mantiki yake vile vile, ya mantiki yake kwamba kuandika hii Qur'ani kwa lugha nyingine si kwamba ni jambo ambalo kwamba yani kwa kutumia herufi nyingine, kwa sababu hizi herufi tumeunda sisi, si kwamba ndio sheria yenyewe hii. Yani kama nilivyosema, lau ilikuwa Qur'ani ilipoteremka Waarabu wanatumia herufi za Kihindi, basi ingeandikwa Qur'ani kwa herufi za Kihindi madamu wanaitamka sawa sawa. Lau ilipoteremka ilikuwa Waarabu wanatumia herufi za Kiingereza hizi zinatumia, na ingelikuwa herufi hizi ndio herufi zao ingelikuwa zinatumika. Kwa hivyo herufi si shani, je, kutamka itatamkika? Kwa hivyo mimi nahisi kwamba masala haya mtu aepuke kadiri anavyoweza, asiandike Qur'ani kwa lugha, kwa herufi nyingine, isipokuwa katika hali ya dharura tu. Yani unaweza kutumia fatwa Sheikh Nasr bin Jad katika hali ya dharura bas. Kwa mfano, inapotokea kuna mtu kasilimu anataka kusoma suratul Fatiha leo apate kusali, na huna njia, herufi za Kiarabu hazijui kwa haraka haraka, anachokijua ni herufi za Kizungu au nyinginezo, utamwandikia kwa vile anavyojua kwa herufi za Kizungu, na ukifika katika dhali mule utamfahamisha kwamba hii inatamkwa hivi, so wala dha inatamkwa wala dha, so wala dha, utakuwa unamfahamisha kwa hivyo anifahamu. Kwa hivyo itakuwa hali kama hiyo, lakini isiwe ndo shani kwamba tuandike Qur'ani yote tuchukue herufi za Kizungu ndio Qur'ani yenyewe tuweke. Hiyo hakuna faida ya ziada kwanza, na italeta kama walivyosema baadhi ya maulama, italeta confusion, itasababisha kupotea maana. Lakini kwa dharura, masala nyingine, masala ya dharura nyingine, kwamba imetokea mtu haraka haraka anataka naye hajui kutamka herufi za Kiarabu wala hajui kuzisoma, tunamfanyia kitu cha haraka haraka kwanza, ili baadaye atasoma huko mbele, baadaye atajifunza Qur'ani. Kwa sasa hivi kwanza mwache apate leo kusali, ya kusalia apate hii hapa, tunamwandikia kwa herufi za Kizungu kama hivyo basi. Hakuna mushkila katika hilo insha Allah, madamu hususan kama fatwa maulama wakubwa kama Sheikh Nasr bin Jad ipo, basi hakuna mushkila insha Allah tabaraka taala. Hicho ndio nilichokifahamu na hizo ndio nukulu za wanavyuoni. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.